Kaka yangu sijajua hata kuna habari gani kule. Yaani akibadilisha kote naona kuna habari zingine tu yani.
Mwanangu, yule mwalimu yule lecturer yule, ipo siku yake mwanangu. Au sio? Ipo siku yake. Yaani inawezekana anatoaje coursework mwanangu saa 12 rafiki yangu, tunaifanya saa ngapi sasa?
Fanya watoto wa mjambo.
Eh?
Ni watoto wa mjambo.
Vipi mzee?
Safi.
Unataka nini?
Kwema.
Unataka nini?
Kutoka kwema lakini huko jamani.
Kwema vipi bwana, huo unamuelewa mzee?
Jamani, nyie mmezaliwa kweli nyie na wazazi kweli nyie?
Kanywe kahawa mzee, kanywe kahawa.
Asante.
Hiyo ndo natoa. Unajua ongea ongea wanataka kahawa tu hawa.
Asante, lakini mimi nilikuwa na jambo zuri la kuambia jamani, mapita huko sio pazuri huko.
Ah, wewe ulipokaa hapo pazuri, wewe ulipokaa hapo pazuri au?
Sese mzuri huko. Sio sehemu nzuri jamani huko.
Wewe kama nani wewe?
Sio pazuri huko.
Wewe kama nani?
Achana na sisi bwana.
Mwenzenu ashawakuta huko jamani.
Achana na sisi bwana.
Sio pazuri huko.
Usho kweli rafiki yangu.
Da, yani hawa watoto hawajataka kunisikiliza, lakini kitakuja kuwakuta wakamweza memeja kumta story ya Hasani.
Kama swala.
Yaani Hasani kilichomkuta kwa sababu kule kuna kambi ya jeshi. Kitakuja kuwakuta wale ni hatari sana. Yaani.